Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku njema, tunaingia katika tafakari yetu ya leo ambayo tumepewa katika kile kitabu cha Zaburi 73 mstari wa 24. Biblia inasema, utaniongoza kwa shauri lako na baadaye utanikaribisha kwa utukufu. Utaniongoza kwa shauri lako na baadaye utaniingiza kwa utukufu. Neno hili linatuonyesha ni namna gani ambavyo tunaweza tukaongozwa na Mungu, kwa maana kupitia Roho wake Mtakatifu. Na kutuongoza kwa shauri lake ni kutuongoza kupitia neno lake. Kutuongoza kupitia neno lake ni kuingia kazini na kulitendea kazi lile neno kama jinsi tunavyotakiwa. Ndipo sasa yeye hutukaribisha kwenye utukufu wake. Maisha ya utukufu ni maisha ambayo yanatupatia sisi nafasi ya kupokea yale ambayo yamewekwa na yeye kwa ajili yetu ili yaweze kutufikia. Na hayo yaliyowekwa kwa ajili yetu ni yeye huwa anatugawia kulingana na jinsi apendavyo yeye, kulingana na jinsi aonavyo yeye. Lakini anatugawia katika vile vinavyotoka kwake. Na katika hivyo vinavyotoka kwake ndivyo ambavyo vimebeba utukufu wake, ndivyo ambavyo vinakaa kwenye utukufu wake, na sisi tunaweza tukavipokea tukiwa tumeshakaribishwa, tumeingia katika utukufu wake. Na kukaa katika utukufu wake ni hatua ya pili baada ya hatua ya wokovu. Nitaiita ni hatua ya pili baada ya hatua ya wokovu, ukombozi, ndio tunaingia katika ule utukufu, kuanza kuishi kwenye utukufu wake. Ndipo tunaweza tukayaona yale yaliyo ya utukufu ambaye yanatoka katika utukufu wake. Ndio maana Paulo alisema akawaambia wale watu katika Waefeso kwamba ukisoma ule mstari wa Efeso sura ya kwanza mstari wa 17, anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kwa hiyo tutaona na tutaujua, na pia tutaujua katika ule ubora wa utukufu wa uweza wake. Hayo yote tutayajua tunapokuwa kwenye utukufu wake. Na utukufu wake unatuweka sisi kukaa nyumbani kwetu, yani nyumbani kwetu kwenye uwepo wake, karibu na Bwana, pamoja na Bwana. Hili ndiyo kanisa ambalo Bwana analolitarajia na analolitaka. Tukichukua habari za yule mwana mpotevu, yule mtoto ambaye alikuwa na baba yake, lakini akamwambia baba yake, nipe mali yanayoniangukia, nigawie sehemu yangu, niondoke mimi niende nikaishi nikafanye yale nayo yanayonipendeza, mimi nimeshakuwa. Katika Luka 15. Na anasema kwamba baada ya siku nyingi huyo mtoto akakusanya vyote, akasafiri, akaenda katika nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Kwa maana yake ni kwamba chochote ambacho nitakachokifanya nje ya utukufu wa Mungu, chochote nitakachokipokea nje ya utukufu wa Mungu kinabeba mkondo usio wa Mungu. Ni heri kukaa katika utukufu wa Mungu. Katika utukufu huo yeye anatugawia kulingana na utukufu wake, anatuongoza katika shauri lake, na ndipo anapotukaribisha katika huo utukufu. Basi tunaweza tukayaona yale yaliyo ndani ya utukufu huo na kuyashiriki yaliyo ndani ya utukufu huo. Mtoto huyu alikuwa anashiriki, anakaa ndani ya utukufu wa baba yake, na kushiriki yaliyo ya utukufu wa baba yake. Alikula na kunywa, hakuna aliyemzuilia, na hakuona gharama, hakujua gharama gani ya kulipa. Kila kitu aliona kwamba kipo. Lakini ile hali akaona anataka aondoke, aende akatafute uhuru wake. Na alipoondoka tu nje ya utukufu, uharibifu ukamvamia. Uharibifu ulipomvamia akafika mahali pa kuwa mhitaji. Sasa leo tunaliona kanisa, sisi kanisa la Kristo, tunaishi katika uhitaji mwingi. Uhitaji manake hakuna mpaji, mwenye kutoa hayuko. Ndio maana tunahitaji, tunaingia kwenye kuhitaji. Mpaji akiwepo vinakuweko kwa ajili yako, kwa sababu yeye huvitoa. Yule mtoto akaingia kwenye uhitaji kwa sababu yule ambaye alikuwa anasababisha yeye akae kwenye utukufu, ale anywe, hayuko karibu na hivyo vitu, ametoka nje ya utukufu. Na alipokaa kule nje, ikawa sasa uhitaji ukamwingia mpaka akaenda kutafuta kazi, na kila mahali alienda alikuta mlango umefungwa. Je, hatujakutana na hayo kwenye maisha yetu? Hatujakutana na hali ambayo hata kama nafanya biashara nikakuta biashara inanidodea, nikakuta biashara iendi, nikakuta hiki kimekaa hivi, nikakuta hiki kimeenda kombo, hiki kimeenda kombo, sipati yale mahitaji ninayotaka. Lakini kila siku ninahangaika, kila siku natoka nyumbani naenda kuhangaika, kila siku imekuwa ni uhitaji. Huo ndio uhitaji unaoitwa mpaji. Ni anapokuwa kazini, nikiwa ndani ya utukufu, kile ambacho ninachokiuza naenda kuuza, wateja nakuwa amewaandaa ili niweze kupata fedha, niweze kupata chakula, niweze kupata uhitaji wangu. Kwa hiyo yeye ana provide, anatoa kupitia kuwaleta wateja, wateja waje wakanunue, alafu mimi nipate chakula. Sasa inapokuwa haipo hiyo, ndio mtu anakuwa kwenye uhitaji. Sasa kwenye uhitaji kuna muingiza mtu kwenye kuhangaika, moyo unafadhaika, alafu anaanza kuhangaika kutafuta ni namna gani apate. Mtoto yule alihangaika akatafuta ni namna gani nipate hela sasa, namna gani nipate hiki, nitaishije, itakuwaje? Sasa hizi ni tabia za mwilini ambazo sisi tuko nazo. Bwana ametupa kufanya kazi, tufanye kazi zetu, lakini tuzifanye ndani ya utukufu. Tunapofika mahali tukatoka nje ya utukufu wake, hizo kazi zinakuwa ngumu, zinabeba ugumu fulani katika maisha yetu. Ndio tunaingia kwenye struggle ya maisha. Kwa hiyo tunarudi kuishi kwenye ile laana ya anguko, kwamba miba inaanza kutuotea. Miba ikikuotea, unapokanyaga hivi unasikia unadungwa, unainuka. Kwa hiyo umefanya biashara unaona haifai, unaondoa mguu wako pale. Umefanya huduma hii unaona haifai, unaondoa mguu wako pale. Umeenda kufanya hivi na unaondoa mguu wako pale. Umeenda kufanya kazi hapafai, unaondoa mguu wako pale. Miba hiyo inakudunga, maana kila mahali ukikanyaga unasikia uchungu. Uchungu unatokana na miiba. Kila mahali ukienda ili kufanya kitu unaona kuna ugumu. Ugumu unatokana na hilo laana ya anguko. Jasho, unatakiwa kupata kitu kwa jasho. Sasa hiyo haina maana kwamba usifanye kazi ukakae chini. Kuna namna Mungu hupenyeza ndani ya kazi zetu, hupenyeza ndani ya maisha yetu, hupenyeza ndani ya biashara zetu, hupenyeza. Amesema katika Kumbukumbu sura ya 28, anatubariki na makapu ya kukandia unga. Atatubariki tuingiapo tutokapo. Chochote tutakachoshika kitakuwa kimebeba baraka. Kwa maana yake ni kwamba mkono wa Bwana utakuwa pamoja nasi, kwa sababu niko katika ule utukufu na vile vitu viko hapo. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa kwenye uhitaji, ila kunapofikia wakati kitu hicho kinahitajika kwangu, kinaachiliwa kinifikie. Sio kwamba atakujazia kwenye utele. Kinapotakiwa kufanya kazi kwangu kitaachiliwa kinifikie. Napokuwa nahitaji chakula, hela ya chakula itapatikana, chakula kitapatikana. Napotakiwa kupata kazi, kazi itapatikana. Sasa hayo ndiyo maisha ambayo yanatuweka sisi kwenye utukufu wake, ambaye Bwana hutukaribisha wakati tumekubali kuongozwa na mashauri yake. Na mashauri yake ni neno lake. Mtoto huyu alikataa kuongozwa na mashauri ya baba yake, akaondoka kwenye utukufu. Maneno ya baba yake alikataa kuyasikiliza, akadai kwa nguvu, akaondoka. Na alipoondoka ndipo alipoingia kwenye uhitaji, na ule uhitaji ulimuingiza kuanza kula mataputapu.
Akala chakula cha nguruwe. Je, kanisa hatuli chakula cha nguruwe sisi? Hatuishi katika mahangaiko ya dunia? Uko wapi ule utukufu wa Mungu? Tukae hapo ndani ili tushiriki yale yaliyo ndani ya utukufu. Kanisa la Kristo. Kijana yule alikwenda kulala kwenye zizi la nini, nguruwe. Alikula chakula cha nguruwe ambacho hakikumstahili mwanadamu. Chakula cha nguruwe ni kile ambacho kilicholiwa kikabakia kikatupwa. Kwa nini sisi kanisa ambaye Biblia imetuambia sisi ni vichwa na wala sio mkia, kwa nini tunakula kilichotupwa? Kwa nini tumeenda kuwa ombaomba kwa wale ambao hata fedha zao hatujui zatoka wapi, zina mkataba gani, lakini tumekuwa ombaomba huko? Ni wakati kanisa tunatakiwa kujitafakari ili tuweze kurudi kwenye maongozi ya mashauri yake Mungu, ili atukaribishe katika utukufu wake. Kitu ambacho tumepungukiwa nacho kanisa ni kukaribishwa kwenye utukufu wake Mungu, na ni kwa sababu tumekuwa hatuongozwi na mashauri yake. Neno tunalo, Biblia tunabeba, kanisani tunaenda, mafundisho tunapokea na kusoma tunasoma neno na kutafakari tunatafakari, lakini hatulichukui tukaliingiza ndani yetu tukalitendea kazi ili tuweze kukaribishwa sasa kuingia ndani ya utukufu, kwa sababu neno ndio linatuingiza kwenye utukufu. Na kama neno haliwezi kuingiza kwenye utukufu, siwezi kuingia hapo kwa jitihada yangu, siwezi. Ndio maana kila wakati ambapo mtu atafikiri kwamba sasa ni hivi, Mungu ametenda muujiza, nimepata hivi, bado anajikuta bado kuna muujiza mwingine na uhitaji, kwa sababu bado anaishi kwenye mapungufu ya uhitaji. Kanisa, tufike mahali tuelewe ya kwamba kuna jinsi ambavyo sisi kanisa tuliwekewa na tunatakiwa tuishi hivyo ili tuweze kuona ule mwendo wa wokovu ukiwa unaenda kwa jinsi inavyotakiwa. Na kwa kusema hayo, hili ndio ama hii ndiyo tafakari yetu ya leo ambaye Bwana ametaka tuweze kujifunza. Na tutafakari kila mmoja, mimi niko wapi? Je, naongozwa na mashauri ya Mungu? Nimeshakaribishwa, niko ndani ya utukufu? Hali yangu ya maisha ya mwilini inayotakiwa kujengwa na maisha yangu ya rohoni kupitia haya tunayojifunza yakoje hayo maisha ya mwilini? Ndipo niweze kutambua sasa kwamba natakiwa kufanya nini. Sina maana kwamba uishi vizuri upate pesa sijui ufanyeje. Maisha yako ya mwilini yamebeba uhitaji wa masumbufu. Maisha yako ya mwilini yamebeba mifadhaiko na taharuki zisizojulikana. Ama maisha yako ya mwilini yamebeba utulivu, kwa sababu ndani ya roho yako kuna utulivu. Rohoni kunapokuwa na utulivu, ndipo roho yako imetulia katika utukufu, na ndio maisha yako sasa, hata katika hali ulio nayo bado utaweza kumsubiri Bwana kama wakati wa kufikiwa haujafika. Lakini mahangaiko ni dalili mbaya, mifadhaiko ni dalili mbaya, taharuki za moyo zisizokuwa na PO box ni dalili mbaya. Na tujitafakari katika hilo, tuone Bwana anatuweka wapi. Kama siko kwenye utukufu, basi nichukue nafasi ya kumwambia Bwana na Roho Mtakatifu anisaidie niweze kuingia hapo. Baba, tusaidie kwa utukufu wako kupitia Roho yako Mtakatifu, ukatuingiza katika utukufu wako, tukakae katika maongozi ya mashauri yako, na hata neno lako liweze kuwa sehemu ya maisha yetu, hata uweze kutuingiza na kukaa katika ule utukufu wako, tukayaone maisha yetu katika utukufu. Baba, asante kwa kuwa ni mwaminifu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Mungu atubariki.